Mimi ninapenda kutoa wito kwa wananchi wa Songea, wa wilaya ya Songea kuhusiana na swala hili la vitambulisho vya taifa. Jambo la kwanza ni kwamba wameshapata sasa vitambulisho, ni vizuri wakavitunza na wavitunze tena kwa umakini sana, wasiviharibu wala wasivipoteze, na kwa kweli wavihifadhi mahali pazuri, kwa sababu mtu anaweza kutumia vibaya kile kitambulisho na kikionekana kimetumika vibaya, maanake mwenye kitambulisho atawajibika. Wengine wanaweza kwenda kusajili namba za simu kwa kutumia kitambulisho cha mtu mwingine, na hizo simu zikitumika kwenye mambo mabaya kama wizi au ujambazi, wewe mwenye kitambulisho unaweza kuchukuliwa hatua kali. Na kuna tatizo kubwa hapa. Mfano juzi juzi tulikuwa tunaajiri, tunachukua vijana kuwapeleka JKT, vijana wa darasa la 7, vijana wa form 4, form 6, chuo, hata vyuo vikuu. Tulikuwa na nafasi kama 111 kwa wilaya ya Songea ambazo tuligawa kwa Madaba, manispaa na Songea vijijini pale. Lakini changamoto kubwa tuliyoipata, waombaji walikuwa karibu 400 na nafasi zilikuwa zinatakiwa 110 na kitu. Lakini jambo la kusikitisha ni kwamba zaidi ya watu vijana 200 walishindwa kupata sifa ya kuchaguliwa kwa sababu walikuwa hawana kitambulisho, lakini pia walikuwa hawana hata hiyo na ni namba ya NIDA. Kwa ni waombe wananchi wasianze kukimbia kimbia wakishaona sasa vitambulisho, labda kuna nafasi zimejitokeza. Kwa mfano sasa hivi kuna nafasi za kupeleka vijana kwenda kusomea nafasi za jeshi la uokoaji au zimamoto. Tunazo nafasi 10 katika wilaya ya Songea. Sifa mojawapo huwezi kufikiriwa kama huna kitambulisho cha NIDA. Sasa hizi wataanza kuwa haraka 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 kukimbilia ofisi ya NIDA ili waweze kupatiwa vitambulisho. Kumbe wangeweza kufanya hii kazi mwezi mmoja uliopita au miezi miwili iliyopita na wasiwe na changamoto.